Samahani Profesa, hili tukio ni kubwa sana kwa kuwa silaha imetumika.
Hapana, hapana, nisikilize. Hili tukio likaliwe kimya kama hakuna kilichotokea. Kimya. Nadhani naeleweka. In fact, nyinyi nendeni mkaendelee na majukumu yenu. Hakuna kilichotokea. Kimya. Hili tukio sitaki kusikia linazungumzwa popote, iwe nje, ndani ya nyumba, hata nyie wenyewe kwa wenyewe, sitaki. Nadhani nimeeleweka.
Sawa bosi.
Endeleeni na majukumu yenu. Who comes? Who comes? Yani,
Mbona sijakuelewa mimi?
yanielewa mke wangu. Hivi hufikirii hawa watu wameweza kumtengeneza kijana wakafuta ama wakarekebisha rekodi zake, wakahakikisha wanampenyeza ndani ya familia yangu? Hivi hufikirii, huoni kwamba ni watu hatari?
Kwa hiyo kama umeona hivyo, unafikiria kitu gani sasa? Au unadhani kinyamaza kimya peke yake itatosha?
Bado sijafikiria. Ifa, nenda kamwangalie mtoto, atakuwa yuko kwenye hali mbaya sana. Au kuna msaliti, au kuna mtu kanichoma mahali. Haiwezekani hao watu wameingia humu ndani adhifu, walikuwa na ramani nzima kabisa, unajua pa kuingilia na kutokea. No, something wrong somewhere. Something wrong somewhere.
Una uhakika unataka kusikia ukweli wote?
Endapo utakuwa tayari kusema ukweli, ukweli kutoka moyoni, yaani usidanganye kitu chochote, basi nitakuwa tayari kukusikiliza.
Mahusiano yetu yalikuwa planned. Everything. Nimeambiwa unanihitaji.
Unamjua Profesa Mendila?
Namfahamu tu.
Sio tu namfahamu, mko naye karibu.
Hiyo ni historia, lakini siko naye kwa sasa.
Basi itakuwa ni historia nzuri sana kwa mtu anayejua kuicheza vizuri. Sikia, nataka uwe karibu na mwanangu Miki, utakuwa mshindi ukiicheza vizuri.
Na nikikataa?
Kila mtu ana cha kupoteza. Kila mtu ana kitu cha kupoteza.
Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini?
Miki tunasoma naye chuo, si ndio? Sasa tuanzie hapo. Nataka utumie ujanja wako wote kuingia moyoni mwake. Umenielewa hapo? Hmm?
Mambo Miki.
Poa.
Naweza kukujoin kama uto.
Karibu. Vipi, tunafahamiana? Mbona sija kukuona sehemu yoyote?
Labda hujawahi kuniangalia vizuri, lakini mimi naona kama tunafahamiana.
No. Ningekuwa nakufahamu basi ningekumbuka.
Basi usijali, utanikumbuka tu.
By the way, unatumia?
Yeah, why not?
Kwa hiyo Priska, unataka kuniambia mzee alikuwa anafahamu kila kitu kinachoendelea na wewe uko na mahusiano na profesa na bado akakuleta kwangu. Kwa nini?
Kiukweli hilo swala lilikuwa linanipa tabu sana sana.
Priska,
Kuna kitu kinakuja.
Kitu gani?
Wanakutazama Mendila.
Kina nani?
Nitakuelezea lakini sio sasa. Ninafanya nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia maisha yote haya tunayoishi Priska ni uongo mtupu?
Chanzo kilikuwa ni uongo, ndiyo, sikatai, lakini mwishoni nilitokea kukupenda sana Miki, kwa sababu wewe ni wa tofauti kwangu mimi. Ulionyesha kujali, ulikuwa mkweli na ulikuwa hauna mambo mengi kama vijana wengine ambao wametoka kwenye familia ya uwezo. Ndio maana nilikupenda.
Priska, Priska. Kwa hiyo na wewe uko unaishi na sisi wote wawili, yaani unaishi kwa profesa na kwangu.
Kiukweli Miki, nikikwambia chochote najua hauwezi kuamini, najua hautoamini, lakini mimi nilikupenda kweli na nilitamani uwe peke yako Miki. Lakini kwa niko kwa profesa kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinanifunga, ndio maana niendelea kubaki kwa profesa Miki.
Tuondoke. Priska, naomba tuondoke. Sitaki kusikia jambo jingine lolote lile, kwa sababu kichwa changu kitapasuka yani hapa na sielewi.
Lakini uniambie nikwambie ukweli.
Aza, no, sio kweli huu. Ukweli unauma.
Taarifa.
Ameshindwa.
Unasemaje?
Ameshindwa kutimiza majukumu yake. Mimi nikampola silaha, nikataka kummaliza pale pale, lakini akaja na akanipola. Hapo ndo risasi ilipochomoka. Walinzi wakasikia, wakaingia, sisi tukaamua kukimbia.
Wewe ulimfanyaje?
Nilishindwa kummaliza. Wale uliowatuma hawakufika kwa wakati.